Viongozi pamoja na wanachama wa kiwanda cha korosho katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali ya kitaifa kufanya kila iwezalo kukikomboa kiwanda cha korosho kutoka kwa mikono ya watu binafsi. Hayo yamebainika baada ya kamati ya bunge kuhusu kilimo kuzuru kaunti hiyo kusikiza lalama za wakulima.
Abel Randu ni mwenyekiti wa wakulima wa korosho kaunti ya Kilifi, anaongoza shinikizo la wanachama wake kwa serikali kukomboa kiwanda hicho, hasa ikizingatiwa kuwa viwanda vingi vimefufuliwa nchini baada ya kusambaratika.
Nikisimama hapa, ninasimama kwa uchungu ambao tunaopata sisi wana wa Kilifi, jinsi hali tulivyopoteza mtambo wetu wa korosho ambao ilikuwa ndio kitega uchumi sisi watu wa Kilifi. Bwana Owen na kamati ya bunge ya kitaifa, ni kwamba unamwendea mkulima unamwambia zalisha korosho ili upate mazao mazuri, anakuambia nipeleke wapi? Tazalisha korosho kweli, lakini nazipeleke wapi kama kiwanda kilififia?
Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya anashikilia kuwa sharti kiwanda hicho kirejeshwa kwa wakulima na kuitaka serikali kuwachukulia hatua wanyakuzi na wafilisi wa kiwanda hicho, kauli ambayo imeshikiliwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi.
Hii factory, wale watu ambao waliiba hii factory, serikali irudishie wananchi hii factory. Manake hii factory ilikuwa ya wakulima, ni jasho yao, ni pesa yao, ni kazi yao, warudishiwe factory yao. Halafu pia hii factory irudishwe kama vile ilivyokuwa kabla haijaibwa, kwamba wananchi waendelee kufaidika katika hii factory. Na wale ambao walifanya ile ujambazi walifanya hapa pia wachukuliwe hatua.
Hatutaki kujua ni ukora gani ulifanyika. Tutakacho ni iheshimiwe ile agreement na zile hisa zije kikamilifu kwa mikono ya wakulima wa mkorosho.
Anasema kiwanda hicho kwa sasa kinahitaji shilingi milioni 200 pekee ukifufua, ilhali serikali inaonekana kulipa swala hilo sikio la kufa kwa miaka mingi sasa.
We need like 200 million only. Like 200 million tukipata hii factory inarudi. The assets are still there. Tukiingia pale leo utaona hizo assets ziko pale. Nyumba ziko pale za wafanyakazi, staff houses, very nice houses zinaoza pale ndani. We just need some little money to rehabilitate it. Machinery has become cheaper to replace the machinery which is there and open up a huge factory for other even products that come from this area.
Katika taarifa yake, gavana wa Kilifi Amason Kingi amesisitiza haja ya kutekelezwa kwa mapendekezo ya kamati ya bunge ili wakulima wapate haki.
Hamwezi kuja hapa Kilifi, mrudi kule Nairobi, muandike ripoti yenu, halafu ofisi fulani ya serikali ipuzie ripoti yenu. Wakati umefika, as parliament, as the National Assembly, you have to bite and bite hard.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu kilimo Silas Tiren amewahakikishia viongozi pamoja na wakulima wa korosho kaunti ya Kilifi kutekelezwa kwa ripoti husika na hatua kuchukuliwa kuhusu kiwanda hicho.
Assurance yenye sisi tutakupea na venye umesema, tutahakikisha tufanye kazi yetu kwa haraka iwezekanavyo, tutoe ripoti yetu na tu take action mahali inatakiwa kufanywa.
Kiwanda cha korosho kilisambaratika zaidi ya miaka 10 iliyopita kikiwa na zaidi ya wanachama 5,000 na zaidi ya asilimia 50 ya hisa za wakulima wa korosho.
Kilifi District Cooperative Union had around 5,000 members. Around 5,000 members. Na kila mtu alikuwa anajua share yake. Na every year watu walikuwa wanapata bonus. Every year ikifika December wazee wanakuja hapa Kilifi wanapewa check ya bonus. Wacha ile ya korosho wameuza.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.